Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Allan Kijazi amesema kuwa wananchi ambao wanalipa kodi ya ardhi idadi yao bado hairidhishi, mapato yako chini. Hayo ameyabainisha jijini Dar es Salaam wakati akifungua kikao kazi kilichowakutanisha wadau kutoka benki mbalimbali na kampuni za simu. Akizungumza na vyombo vya habari ameyasema haya.
Serikali imeanzisha mkakati madhubuti wa kuhakikisha kwamba mapato yote yanayotokana na shughuli za kiserikali yanakusanywa kwa njia za kielektroniki. Tunatoka sasa kutoka kwenye mifumo ya kianalogia kwenda kwenye mifumo ya kielektroniki. Na ni kwa muktadha huo huo Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na yenyewe imejipanga kikamilifu kuhakikisha kwamba kodi na tozo mbalimbali zinazohusiana na masuala ya sekta ya ardhi zinakusanywa kwa njia ya kielektroniki. Na katika kufanya hivyo tumefungua akaunti na benki mbalimbali zilizoko hapa nchini. Na benki hizo huwa zinakusanya mapato kwa niaba ya wizara, na mapato hayo huwa yanawasilishwa kwenye akaunti ya serikali kuu. Na katika kutekeleza utaratibu huu na makubaliano ambayo tumefanya na benki, tumeona kwamba kuna mafanikio makubwa. Lakini pamoja na mafanikio hayo pia tumebaini kwamba kuna changamoto. Changamoto kubwa ambazo tumeziona ziko mbili au tatu. Ya kwanza ni kwamba mtandao wa mabenki kwa kiasi kikubwa uko katika majiji, miji na baadhi ya maeneo ambayo yako maeneo ya vijijini lakini ni kwenye miji. Kwa hiyo mitandao ya kibenki haijafika kwenye maeneo ya vijijini. Lakini changamoto ya pili ambayo tumeibainisha ni kwamba bado uelewa wa wananchi kuhusu umuhimu na namna ya kufanya malipo ya miamala mbalimbali inayohusu masuala ya ardhi ni mdogo. Kwa hiyo wananchi wanahitaji elimu. Lakini la tatu ambalo tumelibainisha pia ni kwamba baadhi ya wadau wetu hawana uelewa wa kutosha kuhusu tozo mbalimbali na utaratibu unaotakiwa kutumika katika kulipa tozo hizo. Ninaposema wadau, ninamaanisha mabenki ambayo yanatusaidia kukusanya tozo hizo. Sasa kwa vile nia yetu ni kusogeza huduma kwa wananchi, lakini pia kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu taratibu na mifumo inayotumika kufanya makadirio ya kodi, tuliona kwamba ni vizuri tukakutana wadau wote ambao tunahusika na utaratibu wa makusanyo ya kodi na tozo mbalimbali za serikali katika sekta ya ardhi, ili tuweze kufanya majadiliano na kuangalia namna ya kuboresha mifumo ya utendaji ili tuweze kukidhi au kutatua changamoto hizo kubwa tatu. Tunategemea pia kwamba benki na makampuni ya simu mtatusaidia kutoa elimu kwa mawakala mbalimbali ambao wamesambaa hadi vijijini, ili mawakala hao na wenyewe wawe na uelewa wa kutosha kuhusu utaratibu unaotumika katika kupanga au kufanya mahesabu ya kodi mbalimbali na tozo mbalimbali, na yatusaidie kukusanya kodi hizo kwa utaratibu ambao tutakuwa tumekubaliana. Napenda kukiri wazi kwamba sasa hivi wananchi ambao wanalipa kodi ya ardhi kwa kweli idadi yao bado hairidhishi, mapato yako chini. Lakini ukifanya uchambuzi wa kina utaona kwamba wakati mwingine sio makosa ya wananchi. Tuna tatizo la elimu, wananchi kutokuwa na elimu ya kutosha, lakini pia tuna tatizo la mifumo ya makusanyo.
Na tukitegemea wafanyakazi wa halmashauri peke yake au wafanyakazi wa sekta ya ardhi peke yake, hawa hawawezi kufika kila mahali katika nchi yetu. Lakini sekta ya ardhi iko kwenye kila kona ya nchi yetu, mpaka vijijini kule ambapo wakati mwingine serikali si rahisi kumfikia mwananchi mmoja mmoja. Tunaamini kwamba kwa pamoja tukishirikiana tutaweza kumfikia kila Mtanzania na kila Mtanzania atalipa kodi yake bila usumbufu na atailipa kule kule alipo, kama nilivyosema, aidha kutumia mawakala wa benki au kutumia mawakala wa mitandao ya simu. Kwa malengo tuliyojiwekea ni kwamba kwa mwaka tunatakiwa tukusanye sio chini ya shilingi bilioni 200. Na hicho naamini bado ni kiwango kidogo, kwa sababu pia makisio yanatokana na uhalisia ulivyo, mifumo ya makusanyo, uelewa wa wananchi na taratibu nzima zilizowekwa za kukusanya mapato. Kwa hiyo kwa changamoto zilizopo kwa mwaka tunakisia kwamba tunaweza tukakusanya sio chini ya shilingi bilioni 200, lakini tukiweka mifumo mizuri na tukashirikiana kwa pamoja, nina imani hiyo bilioni 200 inaweza ikawa mara mbili au zaidi ya mara mbili. Tutaendelea kufanya tathmini kwa kuangalia mitandao yetu ya makusanyo ilivyo. Ila kwa sasa, kwa mwaka uliopita wa fedha, makusanyo hayakuzidi 60% ya hiyo bilioni 200 tuliyokuwa tumejiwekea. Na hii imetokana na ukweli kwamba bado kuna hizo changamoto. Unakuta wakati mwingine utayari wa wananchi wa kulipa upo, lakini umwambie safiri kilomita 20, 30 kwenda kulipa kodi, anaona ni usumbufu. Hakwambia ni wajibu wako kunifuata nikulipe, kuliko mimi kuacha kazi zangu nije nikufuate mahali ulipo. Na wakati mwingine nafika huko nakuta hata utaratibu wa kulipa haueleweki. Kwa hiyo inakuwa ni usumbufu.